Mapacha waliozaliwa wakiwa wameungana wilayani Kisarawe mkoani Pwani waliotenganishwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili wameruhusiwa baada ya madaktari kujiridhisha afya zao zimeimarika na wataendelea kuwafuatilia kwa kipindi chote. Mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Muhimbili Profesa Lawrence Mseru amesema zimetumika shilingi milioni 34 kuwatenganisha na walikuwepo hospitalini hapo tangu walipopokelewa mwezi Julai kwa uchunguzi. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Watoto hawa mapacha wanaingia kwenye rekodi ya hospitali ya taifa ya Muhimbili kumudu kuwatenganisha baada ya awali mwaka 1994 kufanyika zoezi kama hilo, lakini alikuwa na mafanikio kama haya. Profesa Mseru amejitokeza kwa wanahabari na kusema kuwa watoto hao wameruhusiwa, lakini kutokana na kuishi kwenye mazingira magumu amefanya jambo la zaidi.
Tuliona kwamba juhudi zetu zisiishie tu hapa hospitalini, kwani tukifanya hivyo tutakuwa hatujawatendea haki, na labda kama wakienda mazingira sio rafiki wanaweza wakapata matatizo. Juhudi zote hizi ambazo zilifanyika zikawa hazikuzaa matunda. Hospitali nayo inaendelea kuwa karibu na hawa watoto, na hospitali imejitolea kwamba itaendelea kuwatibu hawa watoto bila gharama yoyote mpaka watakapofikia umri wa kujitegemea.
Daktari bingwa wa upasuaji wa watoto Petronila Ngiloi anaeleza sehemu waliokuwa wameungana, lakini mama mzazi akaeleza furaha yake kutokana na matibabu hayo.
Katika kuungana kwao, kitu kilichokuwa kinatupa shaka kidogo ilikuwa ni waliungana maini. Kwa hiyo tukawa na mtaalamu huyu ambaye amebobea kwenye upasuaji wa maini. Kwa hiyo upasuaji wetu ulienda vizuri, watoto walitoka salama.
Napenda kuwashukuru madaktari waliosimamia operation wa wanangu mpaka mmefanyiwa operation. Nawashukuru sana. Akiwepo mamangu hapa Dr. Ngiloi alinisaidia sana. Kila Jumanne atakuwa anapitia na waangalia.
Katika hatua nyingine, taasisi ya tiba na mifupa MOI imeanza upasuaji wa kuondoa vivimbe katika mishipa ya fahamu unaofanywa kwa mara ya kwanza hapa nchini na unatarajiwa kufanyika kwa siku 3 na kila siku mgonjwa mmoja atafanyiwa upasuaji huo.
Bado tuna uwezo wa kufanya wagonjwa watatu kwa siku, lakini hii ni kwa sababu ya mafunzo na tunataka pia wataalamu wetu wapate ujuzi, wapate ile tunaita confidence, ili wataalamu watakapoondoka waweze kuendelea kama tulivyokubaliana.
Awali wagonjwa walikuwa wakipelekwa nje ya nchi kwa ajili ya kupatiwa matibabu hayo, ambapo kwa mgonjwa mmoja ilikuwa ikigharimu shilingi milioni 60, lakini kwa MOI mgonjwa mmoja atalipia milioni 10 pekee. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.